Hata kama nilimwacha alikuwa pia ananikula vizuri.
Men, you confuse having a big dick na kukuwa mromantic. Unaweza kuwa na dick, uko na game nini nini, but wewe si mromantic, bro. Yo yo yo, wagwan my people, welcome to Black and White. Yeah, another episode, another banger. Kama kawa mko na she hapa. Hey, hey. Leo naye kunaenda kuwaka moto moto. By that it's a girls episode. So hii nataka tu upashe watu directly. Leo hakuna mwanaume wa kuwatetea hapa. Leo ni kuwapasha kuwapasha. So swali ya leo ni rahisi sana, yeah?
Kuwapeleka kuwapeleka.
Have you ever gone back to your ex because the sex was too good? Ama ukastick na huu msee hakutreat poa, hakufanyii shit, but man, hiyo siachi mtu mwingine. But before that, hebu tu girl ajiintroduce.
Hi guys, how are you? Mko aje? Mko fiti? It's been a while by the way. Mmekawia?
Hey man.
Mmetumiss ama hamjatumiss?
Najua wametumiss.
Mmetumiss?
Lazima wawe wametumiss. Aje sasa? Aje.
Anyways, it's Yashi here, kama kawa. Tuko ndani ya Black and White. Tukifanya ile kitu. Because najua mnapenda hizi vitu. That's why we talk them.
Manze, alafu watu wanapenda ngono huku nje, watu wanapenda anasa za dunia.
Wanazipenda. Watu. Mnapenda ngono. Upendi? Upendi? Mdomo inaongea lakini usiku kwenye vichochoro za Kayole.
Kulala. Huko ulifika lini, my lord? Okay. But thanks guys for the massive support. Mmekuwa mkitupiga support ingine amazing. Yeah? Yaani umecheki venye subscribers zina grow. TikTok naye watu achilii.
Mmeamua kutu surprise tu. Wamesema ni December.
Man. Hebu muendelee hivyo hivyo. By the way, mtu follow TikTok kwa Black and White.
Endeleeni tu hivyo.
Kuna TikTok nini account inaitwa Black and White. Mwende mkatufollow hapo.
Black and white.
Mnatufollow kwa channels zetu na manze thanks. Nyi watu manze, nyi ni wale wa true.
Big up guys.
Man. Ehe, hebu tuambie. Kwanza usha experience kitu kaa hiyo? Ati ukakaa na msee juu yenyewe hii sex man. Siwezi achia mtu mwingine. Huyu msee ani treat poa, eh? Simpendi, ni sawa, eh? Sina feelings kwake, lakini the D
Inafanya nikae tu hapo.
wachie mtu mwingine, umekwamia tu hapo, eh?
Hata si lazima kwa ati ni chali yako, hata best friend yako. Okay, not necessarily kwa best friend, but friends with benefits. Alafu sikia hiyo D iko fiti na hutaki kudate na yeye, she utaenda, mimi I'll stick there cause
Oh. Mi kwanza nikisikia una date msee tutakosana vibaya cause
na nikisikia una date tunakujamia cause mbona una date?
it's us forever.
Hey.
Ungoje ni date ndo uanze kudate.
Ndo uanza kukula na huko nje. Otherwise
Angoja nipate mtu ndio atafute mtu, si ndio?
hata nikipata na pia unajua naweza pata mtu lakini huyu mtu ako na pocket, big pocket.
Yeah.
Lakini hana the big nini ama the sweet the nini.
The D is not ding. The D is not ding.
Yeah, so asitoke kwanza. Hata nikipata mimi ndo nitamwambia, you know what?
Sasa unaweza move on.
Unaweza tafuta wa kufanya, lakini pia nikiboeka huku naweza come 1 2 1 2. So it's like I own you because it's all about me, definitely.
Aki wasichana tunajipenda. What the hell?
Wewe unatetea, si mimi ni mimi, si yeye. Mimi ndo nataka.
Wait, utakuwa sasa na boy wako mwenye akusatisfy lakini unampenda, but huyu mwingine ni wa kukusatisfy.
Sasa tena, okay. Kuna kuanga na mapenzi siku hizi.
Siku hizi naye mapenzi hakuna. Sasa tuseme tu boyfriend ule wa jina, juu mfuko imenona, uliza.
Kwanza, hebu kwanza nikuuliza, mapenzi ni nini?
Hata mimi sijui, sijai experience.
Ujipenda msee?
Ni shy. Kiliniramba.
Sasa hiyo mapenzi ndo nini? Hebu niambie.
Man, it's a feeling yenye huwezi control. Hata umse hata akukosee aje, hata upate anafanya nini, man, utajam alafu.
Uko sure ulikuwa unampenda ama ulikuwa unapenda hiyo dick? Because ni kama ulikuwa unarudi hapo juu ya dick.
Mimi nilikuwa nampenda. Dick naye alipeana tukidate, lakini bado nilikuwa na maintain. Cause alikuwa kwa roho, sikuwa hapo juu ya D.
Uko sure?
Wallahi, I swear.
Alikuwa anakufanyia nini? Ni nini ashai kufanyia kubwa ukafeel?
Hakuna kitu huyo msee alikuwa ananifanyia kubwa. I was just there because mimi nampenda.
Then ulikuwa
Hata sikuwa na mind kama ananipenda. By the way, girls tunakuanga wajinga. Ukishapenda mtu unaweza fanya shit, unaweza fanya anything
Kwa hivyo ulikuwa desperate.
in love.
God damn, ulikuwa desperate.
Hiyo jina ni mbaya. Hiyo jina ni mbaya, sijapenda.
Si in love, ulikuwa desperate na dick.
No, that's not being desperate.
Ulikuwa desperate.
That's being in love.
Msi akufanyii shit na bado uko hapo shin hadi anakucheat, then unarudi hapo hapo.
Sasa ukisema hivyo ndo unaifanya ikae vibaya, 'cause mi hiyo time sikuwa naiona ikikaa vibaya walai.
Hey, ulikuwa desperate. Ulikuwa desperate for love ama for the dick?
Sikukuwa
Either way, ulikuwa desperate.
It's not for the dick, man. It's not for the dick. Utafanya ajisikie sukari sana.
Lakini by the way watu hujipata kwa, hata mi nishajipata kwa hiyo situation. Wewe msee hakuwa ananifanyia shit, but then kila time hadi najilipia fare.
Uende. So at least yangu nilikuwa natembea. Which one is better? Si mimi nilikuwa natembea.
Nilikuwa najilipia, lakini alikuwa ameiva guy. Afu alikuwa ananipea vizuri.
So ulikuwa hapo juu ya kumpenda ama kupewa vizuri?
Sijui. Imagine nilikuwa nampenda cause one thing about me, okay, sijui kama ni kumpenda.
Look at her. Na alikuwa ananijudge ati she ulikuwa hapo because of the dick.
I don't know kama ni mapenzi, but nilikuwa na feel ile hadi akikosa kuniongelesha niko na stress.
That's love, eh.
Like mbona hajanicall?
Sasa yeye anaongea na nani? Kwanza ukimwona online alafu haja kutext uko like fuck, sasa ana chat na nani?
Hadi mabeshte wangu alikuwa ananiambia huyu msichana anakutumia vibaya huko hapo tu ati unampenda unampenda unampenda.
Mbona ani text? Hiyo ndo mapenzi. Yeah.
But one venye nilikujanga nikaachananga na yeye, hata sikuachananga na yeye, like nikachoka, like nilichoka tu, hivyo ndo ilishanga. But then nimekuja nikakaa si kukua single.
Man, tunateseka.
Kukua single kutu inakupiga huku nje.
We are suffering.
Sasa
Acha hivyo. Ushai notice saa zile uko single ndo unapatananga mtu na chali yake. Mara ukiingia tu FYP yako imejaa watu wakipendana, watu wasijui wanafanya nini, uko like
IG kila mtu, when you find a loving man, when you find a good man, when you find someone who loves you, this is how he treats you.
eh.
Oh God.
Alafu sasa ile umeanza kudate, unaanza kuona watu wenye wako single wanakuambia venye ni tamu kukuwa single, uko like mnanitakia nini?
I beg. Unashangaa kwani mimi nilikosea nani basi?
Mnanitakia aje?
Sasa of late nikikaa tu hivyo uko like, ai sasa mbona niliachana naye? Hata kama nilimwacha alikuwa pia ananikula vizuri.
Huyu ako na nyege.
Sasa
Dry spell ndio inakusumbua.
there. Sasa hii ndo nimeanza kufikiria, ai mbona nilifanya hivyo?
Nimekupata.
Why?
But unaweza pata msee mwingine. By that, do you know guys huwa wana confuse between being in love with someone and kwanza tuanze na men, you confuse having a big dick na kukuwa mromantic. Unaweza kuwa na dick uko na game nini nini, but wewe si mromantic bro. Na kuna msee mwingine ako na game iko chini, lakini romance yake inafanya dem astick hapo, venye una treat dem nini nini, mkicuddle, dem atakaa hapo, atakaa una game. But sasa kuna mwingine ana romance completely.
Can you stick with someone mwenye hana game lakini ana kuromance fiti?
Niko on.
You can. Me can't.
Yeah, me I can.
Me can't.
So unataka huo msee mwenye hata kuromance, akui mromantic, akupeleke madates, akutreat ka that's my girl nini nini, ako tu hapo juu ako na dick.
Okay, romance iko na pesa.
Dick iko na do. Dick iko na satisfaction.
Romance dick ni mimi. Nakuwa satisfied.
Si hata mi romance inani satisfy. I feel loved, I feel like a girl, I feel mama ananipenda.
Ndio ukapendwa na mamako wewe.
Kuna romance.
Unatafuta mapenzi wapi wewe?
Kuna romance.
That's unavunjwa roho sasa.
Walai.
Unakuja hapo unalia. Sasa hiyo msee atakuwa fiti.
We, sijailia, we acha kuni.
Sasa hiyo msee atakuwa fiti kwa bed lakini anafanya tu anze kulia.
Juu alikuwa mromantic.
Ai, nitamfunza kukua romantic. Nitajipa
So unasema romance ni wewe, alafu yeye dick akuwe naye.
Ndaji romance. We kuja na game. We kuja na game.
Na wewe kuja na romance.
Mimi nitakuja na romance.
But the guys with romance, romantic guys wanakuanga tu top.
Nitakuja nikiwa nimejidara.
Si must ukuwe na game hivyo sana ati oh nini, kwani tunauza hiyo kitu msee.
Hai. Abe kuwa na game. Kwani tuko hapo kukaa?
Wewe hujui kutreatiwa na boy. Unaona hizo mavitu unaonanga tu TikTok wase wakipost wameenda gym na mtu. That's being romantic. Mko yani uko involved. Wewe unataka mpatane mpige mechi uende, mpatane mpige mechi uende.
Mimi sitaki tuanze kutembea na wewe kwa barabara.
Na bado unasema hapa kukuwa single ina boy, hiyo ndio inakusuit. Wewe hutaki mwanaume.
Mimi sitaki kutembea na wewe kwa barabara ati tukue kwa mabeshte wangu babe. Okay, is it only me ama ukidate na msee before mdate unaonanga ako fiti ameiva. Acha mwanze kudate. Hata utakia kushike mbele ya watu, hata kwa barabara mnatembea utakia kushike.
Unashindangwa acha hivyo. Mpaka unaanzanga kuimagine nikazalia huyu mwanaume, hii mapua yote ndaza mtoto ako na mapua kubwa hivyo.
Sasa hiyo ndo unaanza kutoa makosa.
Lakini sasa alikuwa anakukatia nini nini no.
Ulikuwa in love. Sasa hiyo hadi anakupigia.
My man.
Alafu mind you uko na beshte yako hapa. Beshte yako anaweza kupigia mwitane, my love ni aje? Na uko mbele ya, lakini acha chali yako akupigia, anakuita my love kwa niambie.
Lakini chali yako.
Ama una yes babe, niko mbele ya
Sema.
Ati babe, hata hiyo jina babe inatoka.
Sasa hiyo unamwambia niko mbele ya watu, my love.
Acha ndakucall.
Acha nitakucall. Lakini beshte yako akupigia kuita, my love uko aje, na wewe utarudisha, my love niko poa sana, uko aje, umeshinda aje? Unaonanga ni kama watu watakujaji hadi kwa simu.
Na sasa hiyo ndio inafanyanga watu wenye wako around you wajue huyu msee anaongea na mtu wake, juu already unakaa suspicious, ni kama kuna kitu unafanya fishy.
Nikaa kuna kitu unafanyia fishy or something.
That's why unapatanga Africans mom huwa wanajuanga mtu akidate. Juu kuna ile simu utapigiwa, behavior yako ndio itamshow mwenye anakucall ni kama mshaikulana ama mmeonana tususu. Wewe ndo una feel.
Sasa hii, for example, sahii ukuwe na mtoto, unaweza jua aje ako na mtu ana date na yeye?
Ish ish, uko like damn. Si reactions tu zake, ako kwa simu sana, nini nini, matext mbili tatu. Wewe unafikiri mamako sasa ajui uko na mtu ama hauna mtu? Mi hadi juzi madhe ameniuliza, sasa wewe msichana unapanga aje by the way?
Okay, mamangu anaweza jua kaa niko na msee.
Juu
Mamangu anaweza jua
ukiwa kwa simu unachezanga game tu.
juu naishi kwake, so nikikosa kukuja, si ndio hiyo nakwambia, nikikosa kukam kwa nyumba, that kukuja kwa, nikikosa kukuja kwa nyumba hizo, sasa ataanza kuniuliza, ama nikianza kumpea tu excuse tu ingine, naenda kwa beshte yangu, nini nini nini, ataanza kuniambia ushapata mtu.
Si hata mtoto wako anaishi kwako. Kukam, akikosa kukam. You see? So you as a parent hata wewe utashindwa kunotice mtoto wako ako na mtu.
By the way, huwezi shindwa kuna
Attention yake tu itakuanga like akiosha vyombo kidogo amerudi ameshika simu juu hataki kuacha chali yake.
kasema, and then ana smile smile hapo weird weird.
Sasa hebu imagine.
Mapenzi sometimes inatuonyeshanga mambo.
Imagine una active sasa mbele ya mama yako. Anakaa tu hivi anajua huyu mtoto hizi vitu hata nishapitia hizi hata hazinishtui.
The whole you uko hapo, kijana wenyewe lakini tunapenda kudanganywa sisi wasichana.
Wanaume wanakuanga na uongo. But sasa hiyo uongo ndio si madem tunapenda.
Lakini si hiyo ndo tunatakanga, hiyo ndo si tunatakanga.
Hiyo uongo ndio si madem tunapenda. Mwanaume kama akudanganya uko like, "Ai bro, aje
Ati imagine hata nimekaa hapa, hata nimeshindwa kukula kama hujanicall.
juu yako." Sasa hizo amerarua mangumu, mandazi
Sasa amekula hadi neighbor, na nakwambia hapa
Acha ameshindwa kukula.
ati nimeshindwa kukula juu hujaniongelesha the whole day.
Umesema amekula hadi jirani.
Amekula hadi neighbor, hadi
Ameshiba side zote na anakuambia amekumiss.
anakwambia amekula. Sasa wewe ni mchuzi, wewe ni wa kumalizia ladha.
Sio ni mtu wake ule wa lazima spice up things. But that this era mahali tuko saizi, do body count ina matter?
God. Ah, body count zinachangingi mwezi ikianza.
Una renew. Kumbe nimekuwa tu mholy hivyo.
A new month ikifika, body count zero. Kuna wengine wanaendanga na mwaka, but me I go with month.
Nikaa ndafuta hiyo yako ya kujichacha.
Ai, mwaka ni refu mzee. Ei.
Unamaanisha hii mwezi nawe ni vajo.
Mbaya sana. Mi hata sijui mnaongelelea ni ma what those.
What's your body count? Usiniambie ya hii month tafadhali. Niambie ya kutoka uanze hizi vitu mpaka saa hii.
Maki, mi hata ni nini hizo? Mi ni mtoto mzuri. My mom knows.
Madhe anajua, mimi sitaki kujua hiyo ya madhe.
Na I'm a good girl.
Achana na ya madhe.
I'm a good girl. My mom knows. Yeah. So sina body count.
And between ladies and men, wakina nani unaona wanakuwa na body counts iko high?
Sahi imagine ni wote. 'Cause huwezi niambia ati vijana wanadinyana sana kuliko wasichana.
Wasichana hata ndio dangerous.
Unapata
Do you know a lady can sleep with even 3 men in one day, lakini mwanaume anaweza enda na wawili.
haezi
Mmoja mchana, mwingine usiku.
mmoja hata anaweza choka.
But dem hata anaweza piga hata hiyo usiku aseme, ah, huyu hajanitosha. Acha niende kwa mwingine.
Alafu siku hizi unajua mademu wanapitia kila mahali, unapata kona mwanaume ako na dem. Ama dem si body count.
Si pia ni body count as long as
Unampata ako huku leo, ako na, hata si leo, ako na huku jana, masaa ingine unampata na manzi yake.
enda dem. Alafu akitoka kwa huyo dem anasikia, ah, bado hawa si wawili hawajani satisfy.
Kwenye pia ataenda kulala, labda anaishi na msee bado.
So mademu wamekuwa dangerous than men.
Mi kitu naweza sema wote sahii, huwezi sema ati mademu wanakulana sana kuliko maboi.
Yeah. Ai, saizi imechange.
Actually sahi, by the way, umecheki hadi madem siku hizi ndo wanaenda sana kwa clubs, maparties.
Si ndo nasema, siku hizi ndo imechange, imekuwa vice versa.
So, okay, vijana ni kama sahii wame, okay, of which si wote, labda ni 2%. But
Sema 98 iko mashakani.
hao, vijana pia wanapenda kukulana.
Yao na iko kwa damu.
Hiyo nayo inakuanga tu kwa damu yao tu.
Lakini madem naye wamepanda. Siku hizi madem ndio wana
Siku hizi mademu wamesema tunasikia fiti sisi wote. Hadi unapata msee ameolewa but ako na place anaendanga 1 2 1 2.
Kasaid niga hapo. Yeah. Na mbona maboy siku hizi bedha wana prefer wa mama wamezeeka ama older ladies? Si wamezeeka as in they are older than them.
Sijui.
Okay, for me, mi na feel
Ama they want more maturity. Sisi madem hatuja mature enough.
sisi, unajua sahii, one thing about us sahii, kila mdemu ukimuuliza ako like, "Me, I want money, I want money, I want money, I want money, I want money."
Yeah. So nataka kuwekelea madem ati sisi ndo tumefanya sasa vijana waolewa mama.
Ah, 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 sisemi hivyo, nasema for now venye madem sisi tuko, obviously unaweza settle for less sahii na venye umeteseka.
Nimekupata. Zi. I can settle for love.
Can you?
I can settle for love.
Unaweza?
Nikipata love mi na settle, by the way.
Shi mimi niamke asubuhi kuosha mtoto wangu, mtoto wangu na ati akienda shule.
Najua uwezi.
Kai.
Najua uwezi. Ati unatayarisha mwanaume, najua uwezi. Ati unaamka kupika breakfast, wewe uwezi.
Mimi.
Me I can.
Ah, basi acha nikae single, nitaishi kwetu. Kwetu hakuna mtu ananifukuza kwetu.
Utaki ku That's why by the wanaume nimeget wanaume mbona mna prefer mature ladies, cause huo mama ataamka asubuhi akutayarishe, atayarishe watoto, apike breakfast, sijui ufanye hivyo.
Na sasa unajua sasa mnakula na vizuri. Nasikianga mama, by the way, hata mama hadi amezaa ati ndo watamu kuliko hawa wasichana wa sahi.
Wasichana wa sahi
Nilisikia hivyo, I don't know, labda watuambie hapo kwa comments. That's what I heard.
Wasichana wa sahi unamaanisha nini?
Sisi the young lady.
Mi usinieke hapo.
Kwani wewe ni mzee?
Mi usinieke kwa hiyo wasichana wa sahi. Mi siko.
Abu director atuambie juu pia director atuambie ni ukweli.
Ah, mi usinieke.
Is it true?
Ai, what do you mean wasichana wa sahi?
That's what I heard. Si mimi, that's what I heard.
Si hata wasichana wa saizi bedha wanazaa hata wakiwa wadogo, meaning they are, mtu akishazaa ndo anakuwa mtamu.
Au mama wa tuseme basi ni millennials, I don't know.
Wamekuwa watamu kutushinda.
Ni watamu kutushinda.
Juu ya?
Sasa mimi sijui, uliza, ask them, ask them.
Juu wako na more experience. Juu wako na more experience.
I honestly don't know. Actually kuna wimbo hata nilisikia, but ni ya Kikuyu. But ikisema ati wasichana wa sahii hawana utamu, wa kitambo ndo walikuwanga na utamu.
What's that? Hiyo ni mbaya. Mbona mnasema hivyo?
Ah, waulize, mi sijui.
Si wanatuharibia, ndo maana tunakaa single.
Nyi mnajikula, nyi mnajikula.
Ndo maana hatuna watu.
Mtu roast tu ni tokens.
Hapana. Mi usiniweke hapo kwa nyinyi mna.
Nyi mnajikula na vitu za stima, mtakuwa tamu saa ngapi?
Na sisi madem by that tuna prefer wanaume wamezeeka, but hiyo inaelewekanga by that wanaume tuna prefer wanaume wamemature because of money.
Mwanaume amemature, so maturity, sema pesa, hata kuweka mature hapo.
Yeah. Kwa sababu mnasemanga vijana wadogo hawajamature.
Hapana, nimesema unaenda hapo juu ya pesa, si maturity.
Si ndo nasema tunaelewa.
Si uolewe na msee anauza makaa na ni mzee? Unaweza enda hapo? Unaweza? Ameshindwa kujibu, ameshindwa kujibu.
Babe, ndakuja tuuze makaa. Ndavaa gloves.
Makaa iko na pesa, by the way.
By the makaa. Uko na ndo maana nipe example ya msee wa makaa.
Ongeira, ongeira, unaweza kama
Ndakuwa mweusi kuliko venye niko saa hii.
watu wanakuangalia wako au zishi.
Hapana. Bedha pesa yung'arisha mtu pesa. Ebu pata pesa kidogo hivi.
Sahii pata ka apartment ikirelishwa sahii uniambie. Tutakuwa tunasikia Shi anakuja akiwa kwa lift.
Amen.
Tutakuwa tunasikia ndo huyo Shi akiwa tuko kwa lift.
Amen. Amen. Yaani ni perfume inaniuza tu.
Aha.
Mnasikia tu ndio Shi ameingia Panesa.
Na kiburi inapanda.
Hapana, mimi siwezi kuwa na kiburi. Ni ukipanda si hivyo, unajua.
Kwa sasa hadi anaanza kutushikia hivi. Na msiangalie vidole zangu, by the najua zimetoka hizi, mnaweza fikiri.
Mbona hizo vidole mbili peke yake?
Ah, najua wanaweza fikiria vitu mbaya.
Mbona imetoka hizo vidole mbili peke yake?
Sijui. I honestly sijui, sijui, sijui.
Ndio nilikuwa nakwambia one thing na sisi humans kitu tulikataa kuchange. God akisha kuinua kupe do, kubali kuelevate. Sawa. Usikubali ati juu sasa mimi niko na pesa, watu walikuwa washanizoea na kaanga hivi, hata kuvaa walikuwa wamezoea na vaa hivi, ati sasa acha ni maintain. Ati ndio watu wasione niko na maringo ama niko na kiburi. Bro, tomorrow is not promised.
Maringo ni yangu.
Jibambe. Unacheki sijui ulicheki Rihanna amevaa, piga hiyo look.
Si uko na pesa ya kununua?
Piga hizo maperfumes, vaa hizo maviatu. Vaa ukae vibaya tusemange, hii naye leo umeangusha, lakini nimefanya mjavaa.
Maombi nilikuwa naomba nikilia nikiwa nimejifungia.
Nilikuwa solo.
Unataka nianze hapa kukuvaa venye mnajisikia. Nitaringa na hiyo mtajua niko nayo.
So ukipata do, kaa kama mtu ako na pesa, usikae kama msee anateseka hapa nje, sawa?
Hata ukikanyanga wanajua ya Madam Boss is here.
Wacha ukiwa kwa gate tunasikia hiyo perfume, tunajua enyewe Yashi ameland. Huyo ni Yashi amefika.
Unajua ukiwa na pesa hadi kizungu inaingianga. Sasa unajaribu kutoa kizungu haitoki.
Inataka kutoka.
Unaenda kutoa one word unang'oa. Wa?
Speaking from experience.
Ah, usikuwe mjinga. Unaenda kutoa kizungu, mambo yanakuendea mama.
Unajua ni ile respect unapewa. Hata sasa uking'oa hatuta notice.
Hadi confidence inakuanga.
Unajua hatutajua umeng'oa.
Confidence inakuanga.
Juu.
Ai, mi naweza ng'oa na niwalipe na msahau.
Hey.
Nikaa nafuta memory. Nang'oa na walipa mnasahau.
Ati mrabio.
Guy, mnaweza ti.
Rabio.
Wallahi mnaweza ti.
So enyewe mtu akipata do kaka msi ako na pesa man. Si tunateseka sisi wote huku nje na wewe account yako imejaa pesa.
Tukiweza pewa hiyo option, lakini ukiweza jua kucheza vizuri,
Kacheze.
kacheze tu. Imagine ukipata tu hiyo chance, uwe tu imagine we cheza tu, cause hii dunia by the way uzoangi kesho utaamkia wapi.
Kwanza madem. Hata wanaume by the way. Jibambe.
Na mi sitakula, niko hapa ati nakula omena kila siku na naweza fanya kitu man inipeleka huko.
Kesho
Like kwani tuliletwa kwa hii dunia kufanya nini?
nilikuwa naambia usikii.
Kuangalia wengine wakikula vizuri. Ati niko tu hapa, mimi nataka kujituma.
Nilikuwa naambia.
Mi I don't want, mi wa baba, nataka kujituma.
Nataka kakijana kametulia.
Sawa, jitume. It's you, okay, jitume. But wengine wetu kama, oh, wengine kama kina Shi hapa. Wanajituma, haifanyi. It's not working. Unataka wafanye nini? Wakifanya hivyo unaanza kuwa judge. We judge tu. Tutatu.
We don't care.
Jutatu.
Juza tutafanya. By that tutadu. Hakuna. Nilikuwa naambia director tukipiga set hapa.
Tutatu.
Ukisikia imekataa kujipa, wewe unaweza amua tu simtumi na kuwa PA wako msee.
Wa.
Tuna collect pesa.
We.
Kama ni mwanaume na unaona haiwork, umejipa, umejituma, umejituma, haiwork. Msee, si mtu iko na do. Bend over, pewa do zako. Alafu mnanikujia mimi na kwa PA wenu, mi na wabook.
Top.
Nakwambia leo unaenda Kilimani apartment.
Kai. Walai.
Si ni pesa ama?
Lakini kuna beshte yangu bedhi alifanyanga hivyo.
Na sasa yako wapi?
Alipatangwa na mzee. Okay, si ati ni yeye alifanya hivyo. Alipatangwa na mzee akamwambia familia yake inataka aoe na yeye hataki kuoa 'cause yeye ni gay na hataki familia yake ijue. So wakaoana.
Ni dem.
So huyo dem yeye anakanga ni kaa ni yeye wife, but sasa kijana anatokanga sasa alikuwa ananiambia okay, huyu kijana pia anaendanga na madem.
Wait. Ana doze na udem na ana doze na maboi huko nje.
Si wali agree. Sasa huyu dem alikuwa ananiambia hadi anamkulanga na dildo.
Na anamlipa. Anamlipa.
Sasa si mzee ako na do.
Na anamlipa venye alikubali kuolewa na yeye.
'Cause si ni kama contract or something.
Top. Hiyo iko sawa.
But sasa wanakula. Sasa hata ndo nilikuwa namuuliza, sasa iende hivyo upate mimba ya huyu msee utamzalia? Okay.
Of course ni wife. Hata ni wife wa contract lakini yeah.
Lakini ni contract. Okay. Wow.
Wait, anakulanga huu mwanaume na dildo. Ah? Ah.
Kijana ni top na bottom. He does both.
Bro, unanikula alafu mimi nachukua dildo na kukula.
Na naenda anakuliwa pia na kijana na anakula kijana mwingine.
Zi. Ah, yeah, it makes sense, it makes sense.
See, that's what they do.
Hata kama ni pesa hapo na it makes sense.
Imagine na beshte yangu sa wewe unasema hivyo na sahi ako German.
So unaona nimewambia iko na do. Mr. Director, I told you.
Wako German.
Hii kitu iko na pesa, hii kitu iko na do.
Director anasema anataka hivyo sasa.
See?
Oh, kumbe utakangi ku come out.
Nilikwambia mi ni PA, mi nishapata job by the way.
Guy. What the hell? Yaani utakangi ku come out?
Mi nishapata.
Director.
We love you the way you are.
Abu ni mwenye ataedit ndamwambia tuweke picha ya director hapa.
We won't judge.
Ako na kakiru.
Na ni mali safi.
Na ni mali safi.
So we kama ni mwanaume uko hapo nje.
Okay, director, we ni top ama bottom?
Uone ana kamwili kadogo nini nini.
So ni bottom.
Yeah. Me I'm the PA, ni mimi unaongelesha.
Top.
Mbona unaongelesha client wangu hivyo?
Noma si noma.
Noma. Fire, fire, fire.
Fire no yo. Wekse, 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 wekse. Napenda hiyo, ngapenda hiyo. Hey.
But then that's it with this episode. Juu umeingilia director ya kutosha. Thank you guys for watching by the way.
Aina.
Tupatane kwa hiyo episode ingine and subscribe, follow us on TikTok, YouTube, eh?
Na mfinyako kabelka kwa hapo.
Top. Bye bye.
Anytime tukidrop inawakujia.
Inakuja hapo.
Tunawapenda. Love you guys. Mwah, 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 mwah.